Asante sana.
Nyegera mno.
Sawa. Hebu tupate picha ya nguvu. Yaani wako vizuri. Yaani hawa wamenikosha. Hawa wako vizuri. Ila sasa hivi maji yanakunywa saa ngapi sasa?
Hii alikuwaje miguu?
Mtakaziba. Sawa. Sawa. Meneja mradi, karibu ulize maswali, ushauri, maoni. Na Barongo sikae mbali.
Kwa huyu mheshimiwa huyo. Karibu huku mzee.
Karibu baba, karibu.
Karibu, karibu kwanza huku.
Mimi niwakaribishe nyinyi, karibuni sana.
Mzee Muta, karibu.
Naomba nimtambulishe huyu mtu kwanza, ni mtu muhimu sana.
Karibu sana.
Mimi nichukue nafasi hii kabla ya Edi kukaribisha kwa sababu samahani nimechelewa, lakini karibu sana.
Karibu sana. Sawa.
Wageni nyote tunawakaribisha kwa pamoja, karibu.
Asante.
Ndio.
Huyu bwana ni mlezi akishirikiana na Mr. Nani, tumekuwa tunawasiliana sana. Ikiwa huyo hayuko, yuko busy, basi huyu mheshimiwa anawasiliana na yeye kidogo, ni mtaalamu kwenye masuala ya ufugaji na masuala mengine mengine, ni mstaafu. Kwa hiyo ametusaidia sana katika mambo mbalimbali. Sasa nimeona na yeye kwanza nimuingize kwenye nani, wakati wanajibu maswali haya, na yeye anaweza kawa mmojawapo wa kujibia mradi huu.
Sawa kabisa.
Haya, karibuni tuendelee.
TDYA
Pamoja tunavuka.
kwa pamoja tunavuka, si ndio? Asanteni sana na washukuruni sana Kabale Kyamtwala, si ndio?
Ndio.
Ya kwa kufika kwenu hapa na shughuli mnazozifanya. Yaani kwa kweli najua tutaongea mengi kule kwenye ukumbi, lakini kwa hapa sasa hivi kwanza nitambue viongozi wamekuja, kuna viongozi wamekuja, mshauri wetu Baba Muta amekuja pia, ni mfugaji mzuri.
Karibu, karibu bwana Mungu.
Kuna watu wa Ruhija wako hapa, kwa hiyo ushauri wenu, maswali yenu, kila mtu tafadhali kwa ajili ya mwendelezo wa huu mradi. Mimi nimefurahisha sana na risala yako. Yaani ilikuwa ni la nguvu, ni hatari. Yeah. Kwanza nijitambulishe, mimi ni Benadeta Kaiza, ndio mkurugenzi wa hili shirika.
Karibu, karibu.
Nawapenda sana, si ndio? Asante sana. Kwa kweli risala yako ilikuwa ni nzuri sana. Na tumeona kwa macho. Si ndio? Tulianzisha hili ikiwa kama shamba darasa ili kidogo kidogo tuweze kupata ujuzi, tuelimishane, changanue mambo, tubishane, tukubaliane, tufikie mahali tuive vizuri kwa ajili ya kuendeleza mradi wetu. Na risala yako ulivyoisoma kwa kweli inaendana na ule mpango wenyewe na jinsi ambavyo tumeona. Kwa kweli napongeza sana. Napongeza sana. Kwa mimi nafungua uwanja wa maswali, maoni, mapendekezo, kila kitu mlichokiona kwenye mradi tafadhali tuweze kusaidia kikundi hiki. Na pia ngoja niseme katika kuongea, huyu ndio bibi mifugo wao, labda usimame hapa kwa ukiona anamsaidia maswali usishangae, sio ndio wanafanya kazi pamoja.
Leta tusaidie sio ukawa mtu.
Yeah. Karibuni jamani. Hata pongezi tutoeni.
Ndio, ndio.
Hata kuwashukuru tu.
Hata kuwashukuru chochote.
Alzades, shika hilo link.
Karibuni wapendwa. Karibu Mr. Bweme.
Labda nisemee kidogo hapo. Kwa upande wanasema ni mbuzi wa maziwa, lakini ukiangalia wana asilimia kidogo sana ya mbuzi wa maziwa. Inabidi wapate dume angalau la asilimia kama 90 hata 100 ili kuboresha nani mbegu yao ili iwe mbegu nzuri ya mbuzi wa maziwa.
Huyo Mr. Bweme kutoka Ruhija ni mlezi wa TDYA.
Nafuga sana mbuzi wa maziwa, kwa hiyo nani wako chini sana.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Karibuni jamani.
Labda sijui umenielewa vizuri. Kwa sababu ukipata dume la asilimia 100 likipanda mbuzi wa kawaida anatoka asilimia 50.
Nimekuelewa.
Kadiri mbuzi anavyozidi kupandwa asilimia zinazidi kupanda mpaka labda 75. Hapo unaweza ukapata maziwa mengi, lakini hao huwezi ukawakamua ukatoa maziwa.
Alikuwa anataka kusikia wana vikundi waliokaribishwa kuja. Ndio maana tunawaleteni hapa kujifunza.
Mirija,
Si ndio?
kuna maoni, maswali, pongezi, chochote tu.
Pongezi. Sasa pongezi, kama wana maswali wapongeze basi.
Eti.
Tupongezeni makamanda bwana.
Mimi binafsi nawapongeza vijana wa, nawapongeza sana.
Wako.
Tutawachia namba zetu.
Naam.
Mimi ni wa Kibeta hapa.
Karibu sana.
Na ni mfugaji tu mzuri.
Okay, kwa kuokoa muda ana swali.
Kuna swali? Karibu.
Mimi sina swali, ni pongezi. Nipende kuwapongeza kwa hatua kubwa
Mwa!
walioipiga, lakini pia nikawa nina jambo la kuongezea pale kwenye ushauri, kwa sababu Mr. Bwemero hapa akasema anawajua vizuri mbuzi wa maziwa na hawa ni wageni ndo wanaanza hayo, wanataka ushauri na nini. Kwa hiyo naona kuna changamoto hapo katikati kwenye risala imeshatatuliwa kivyepesi. Nafikiri Mr. Bwemero atatuletea dume la mbuzi wa maziwa ambalo ni zuri.
Mambo ndo hayo.
Imekaa vizuri.
TDYA. Naam, naam, naam. Mambo mazuri.
Yeah.
Karibuni wapendwa. Bwana Kasaji.
Okay. Nadhani kuanzia kwenye ripoti iko vizuri.
Iko vizuri, si ndio?
Yeah. Inatupa picha. Inatupa picha na inatupa picha kuanzia, kwa sababu nilikuwa nimejiandaa vizuri kuuliza pale majukumu yale wanavyoyagawana, lakini alipoingiza kwamba tuna ratiba yetu ambayo naamini wanakikundi walioko hapo wanaifahamu.
Ndio, ndio.
Hiyo ni point, lazima uangalie kwamba kinachozungumzwa kinaweza kikaleta impact. Kwa hiyo kugawana majukumu katika hili nzuri sana, linatutia moyo. Lakini swala lingine kwenye target yao kwamba sisi tungetaka kujiona, ile ni ndoto pia kwamba kuwa ni watu wa suppliers wa nyama ya mbuzi, si ndio?
Safi sana.
Maanake ni target nzuri, kwa maana kwamba lazima wajilenge kwamba lazima tuzalishe kwa wingi mbuzi, na nyama ya mbuzi inapendwa.
Ndio.
Ukienda kwenye bucha wanakuambia sijui bei kubwa kuliko wakati mwingine, na watumiaji ni wengi. Kwa hiyo hiyo target naamini waiendee, lakini kufikia kuzalisha kwa wingi sasa.
Sawa.
Na mnazalishaje kwa wingi? Maanake kwa mfano hapa tunategemea kuna watakao zaa, si ndio?
Ndio.
Lazima mzidi kuongezea ili muiweke vizuri. Hiyo inaweza ikatangulia kuliko vitu vingine vyovyote vile. Na swala lingine kwenye swala la kufanya mitigation ya magonjwa, sawa sawa, nadhani kwa kuwa bwana mifugo, bibi mifugo yupo, nitaka nitumie bwana. Wewe ni bibi mifugo, si ndio? Inapotokea kuna magonjwa ya kuambukizana, sawa, nadhani kuna kila sababu ya kutengeneza extension ya banda zaidi, yani wasiweze yani unamfanyia karantini kabisa, si ndio?
Yule mgonjwa ni kama anakaa unamlaza huko pembeni. Karantini.
Unamkarantini. Nadhani hiyo inaweza ikawasaidia. Nasikia vijana? Ndio. Ndio anapozungumza karantini hapo na banda linataka lijengwe lingine, msije mkasema katibu ndo ameanza hayo.
Ndio.
Kwamba tunataka tuone kwamba angalau kama ni swala la ugonjwa uishie kwa mbuzi mmoja.
Mmoja.
Ukifanya hiyo nadhani itasaidia zaidi. Naamini kwa walezi mnaielewa hiyo.
Ndio.
Kwamba banda lile, kwa sababu ugonjwa unaposambaa wakati mwingine si rahisi kuwa detected kwamba ni ugonjwa gani, ambapo wakati mwingine unaweza kukuta kwamba mbuzi wote wamefanya nini?
Ni kweli.
Wameshambuliwa. Nashukuru sana kaka Bwema amefanya observation ya masuala ya maziwa. Nilikuwa najiuliza mtu atakamua kwa staili gani?
Yeah.
Sawa, lakini pia wakati huu ndo wa kuanza majaribio. Kimsingi mzaa anafahamu utamaduni wetu sio mbuzi wa maziwa, si ndio?
Ndio.
Si ndio? Lazima na nyinyi muelewe. Sasa sisi ndo wa kwanza kuaminisha jamii yote yale maziwa kwenye familia. Aidha mtakavyokuwa mmepanga kwamba hawa ni maziwa yanayotokana na mbuzi wa TDYA vijana wapi? Kabale. Si ndio? Ikitoka hapo maanake ile dhana itasambaa. Ikishasambaa maanake tunaamini tulikuwa tunasikia kwamba maziwa ya mbuzi ni tiba, si ndio? Si ndio? Bi hatari. Kwa hiyo Hiyo mnabidi muisambaze vizuri. Ikishafahamika vizuri, hiyo ndo marketing. Sije mkatafuta kwamba soko halipo, kumbe nyinyi wenyewe
Ni
ni soko la kuanzia. Baada ya hapo naamini tunaweza tukafanikiwa zaidi, lakini swala la banda safi. Kwamba unaona kwamba inatia moyo. Naamini kwamba mbuzi wa kizao wataongezeka, wataongezeka. Mr. Bwemelo, unaleta lini lile dumu?
Beberu.
Bebe.
Tutawasiliana na mwenyekiti.
Asante sana. Ya, naamini swali langu ile swala la masuala ya maji sawa.
Kwebi hapa uchobo.
Licha kwamba mmewawekea timing kwamba saa 7 nini, najua wanapokuja kutembea vifua nikiuliza viko wapi, kwa sababu mmevitaja kama changamoto, mkasema tumeweka utaratibu wa ndoo vidumu.
Madumu si mmekata?
Yapo wapi?
Hayo hapo. Hayo yapo karibu sana.
Kwa wanakunywa kwa masaa.
Okay, mnawekea nini? Ya, naamini bado ndo kutumia rasilimali zinazotuzunguka.
Ndio.
Tusije tukaleta vitu vya kufikiria sana ulimwengu dunia ishuke hivi, eh? Msilete karibu sana mkasema kuna kingine zaidi. Haya madumu naamini wakienda wana enjoy, lakini pia tunapoingia kwenye mfumo wa mbuzi wa kisasa na kienyeji, hasa tumewabalance katikati hapo. Sawa, cross breeding ile iliyopo, unaweza hata kutengeneza lile bwawa maeneo fulani, si ndio? Mkawa mnawaacha, yani wana enjoy. Kuna vitu ambavyo sisi wenyeji wako na vitu tunaifurahia. Nikienda mahali fulani nikakuta mzee ameweka nyasi kama hiyo, huenda nikaifurahia zaidi kuliko kukaa kwenye kiti, eh? Kwa hiyo ya inawafanya kuna vitu fulani fulani inavyofanya, kwa sababu lazima tuwaandae, sio kumwachia mbuzi akakimbia akakuacha, yani hajakuzoea na kuogopa, eh? Umeshanielewa? Tunataka ile element kidogo ya ufugaji, yani wale wanyama watuzoee kweli kweli kwamba tupo sawa sawa, ili kusudi siku nyingine tutakapokuja kutembea mtu anaweza akakujaribisha lingine likaonekana kwamba wewe huwa sio huwa hauji kwenye banda hapo. Na nielewa, eh? Asante sana. Karibu.
Mfugo iwe ng'ombe iwe mbuzi, usipimie maji atakunywa muda gani, unamwekea. Hapa kuna jinsi mnavyompunguzia, utaweka hata kunywa, hahitaji sahihi, labda anahitaji muda ujao. Kwa hiyo ni vizuri muda wote maji yakae. Kwa hiyo ongezeni madumu hayo, watafutieni jinsi maji yakae umo.
Mimi niko na swali inapokuja upande wa magonjwa, kwa sababu yani kama binadamu kuna magonjwa mbalimbali na waga kuna maabara za kupima magonjwa. Labda niulize, je, hapa kuna maabara ya kupima magonjwa ama bibi mifugo? Kuna mpango wowote wa mbele ikiwa mradi unapanuka naye bwana mifugo kwamba labda mwe na maabara yenu ndogo kiasi kwamba magonjwa ambayo hamna uhakika nayo mnaweza kuyapima kujua ni ugonjwa gani?
Kwa hapo magonjwa mengi yani ya huku yanayoshambulia ni yale yanayojulikana kupitia zile yani dalili, hatua. Inabidi ukae na mtu ambaye anahudumia kabla hujatoa tiba, ujue ameanza vipi, imekuweje, yani kila kitu uchukue hatua, yani kila hatua akueleze vizuri, ndio unaweza ukatambua ugonjwa. Ila kusema kidogo kwa kupima kimaabara kwa mkoa wa Kagera, hata kuisikia sijaisikia wala haipo.
Okay. Labda utakuwa mtaalamu wa kwanza. Si ndio?
Labda atakuwa
Si mko na watu vijana, si ndio? Si ndio haya maabara ndio, si ndio? Wataalamu hao watafundishana. Sawa sawa kabisa. Asante sana. Kuna cha kuongezea hapo eti inapokuja magonjwa ya mifugo wafugaji mnafanya vipi? Kuongezea tu. Bwana Bwemelo, Mzee Muta, wafugaji. Ama hakuna ugonjwa zaidi ya yanayojulikana kama alivyosema? Hakuna, eh? Okay. Sawa.
Nashukuru sana, nitambue hapa tulipo. Hapa tulipo ni kwa muhisani ambaye ni mwanakikundi ambapo waliweka banda hili.
Sawa.
Naye anajitoa katika kikundi hiki. Yuko wapi Sikuzani? Sikuzani huyu hapa.
Huyu ni mfadhili huyu.
Huyu ndiye huyu alikuwa mwenyekiti.
Jamani.
Lakini akaamua naye kukabidhi kijiti kwa wenzie, lakini ndiye alitufadhili kuweza kuwasaidia vijana wetu hapa. Naomba na yenyewe tumshukuru jamani.
Ndio. Fadhili muhimu.
Chengo nziza nyweza baba
Unajua tu wa Singida.
Uraidi kabisa sasa.
Kwenye hatua za mwisho
Okay.
ndio.
Haya ndio maandalizi ya banda eh?
Ndio maandalizi ya banda haya.
Kwa hiyo sehemu ya juu
Juu na chini. Pote juu na chini.
wanapanda kuna kwa wa juu na wa chini.
Ndio.
Unajua nani sungura ukiweka chini wao wanachimba.
Wanachimba.
Oh.
Shimo liko hapa, sungura yuko alikotoka.
Sawa sawa. Okay, sawa sawa. Kama bakia kuwezeka, si ndio?
Ndio.
Na wanakula nini sungura?
Mmewaza wanakula nini? Mmeongea na afisa mifugo, amewashauri labda au nyinyi wenyewe mmepata utaalamu?
Au labda inabidi aongee kidogo ndio tutajue makosa maswali. Kuna cha kusema chochote? Kubanzaga huko baza maswali.
Wameniambia kwamba wao walianza kuandaa hiki kitu. Nina taarifa hiyo. Nina taarifa. Nafikiri hata kwenye taarifa za awali tulijadili juu ya wewe. Wakati wanajaza ile fomu niliyokutumia uliniuliza sungura, nikasema hawajaziona kwa sababu hawajawa tayari.
Okay.
Kwa hiyo ukasema weka mstari pale kwanza mpaka tutakapofanya tutakapoona. Kwa hiyo tulichowashauri sisi tulisema andaeni banda. Sawa. Sisi nafikiri afisa mifugo wetu atatumika pale watakapokuwa wameanza kuweka mifugo hiyo.
Sawa.
Labda tunaweza tukawashauri kuhusu banda. Kama banda liko vizuri au haliko vizuri au nini.
Sasa.
Tuna mtaalamu hapa Baba Muta, nafikiri anaweza kutusaidia zaidi.
Mimi kwa sungura nitawasaidia zaidi tena kitaalamu. Hii naisema kiuhakika.
Ndio.
Niko kwenye group la wafugaji wa sungura, inaitwa Sauli Company Limited. Una ufugaji wa sungura unalipa, fuga sungura kibiashara.
Sawa.
Kwa sababu hao hapo unaona wanaowafuga.
Sawa.
Ili banda kwanza mmelikosea sana.
Ndio.
Inabidi uvune mkojo wa sungura, unanunuliwa. Mbolea ya sungura inanunuliwa. Mkojo wa sungura unanunuliwa kwa lita. Sasa hivi juzi mwa alikuwa ameandika lita moja iko kwenye 18,000.
Oh, ya mkojo wa sungura.
Mkojo wa sungura lita moja. Ehe, kwa hiyo unajenga banda linakuwa na slope, kuna mabati.
Linendego.
Line ndego. Ningekuwa nimeona nini ningetafuta humu ningeona. Unaona sasa ifunguke.
Naona faida zake
Unaona? Sasa
ndio faida hiyo.
sasa anzeni na kuna mbegu za sungura.
Ndio.
Nitawasiliana nao hao watu hawa Saule, hii kampuni iko Dar es Salaam hii.
Sasa
Ehe. Na ndio wanakuja ikifika lita 40 wanakutumia hela, unawatumia mkojo. Ni wa China. Ngozi ya sungura ina bei vibaya sana. Wao wanakwambia chinja, wao wanachukua ngozi.
biashara hiyo tayari.
Kwa sababu inatengeneza dawa. Ukiugua wewe ukachukua manyoya ya sungura ukayachoma ukaweka kwenye kidonda, ni dawa ya ajabu sana, wala hakuna kovu.
Oh.
Kwa hiyo mimi nitakachofanya, anzeni mradi, kwanza cha kwanza tutawajoin, ukishaanza tutawajoin kwenye group.
Asante sana.
Na mimi nitachukua muda wangu, nitakuja niwaelekeze jinsi ya banda.
Akaganja.
Hili mmelikosea sana sana. Nakuwa na slope chini, unaweka mabati, unafuga kibiashara sungura.
Sawa.
Unajua sungura anazaa kila mwezi.
Ndio.
Eh?
Kila mwezi.
Oh, yeah.
Kila mwezi. Kwa hiyo ukianza na sungura 10, nadhani ndani ya mwaka una pa kuwapeleka kama hauko Saule.
Unaona mabanda yao sasa. Unaona mabanda yanavyojengwa ya sungura.
Yeah.
Na sungura si unajua wanakujua sehemu moja, akishaona kuna slope anaenda kukojoa pale, akojoi kojoi kila. Sungura ni kama nguruwe. Kwa hiyo anaenda kukojoa pale, kuna madrum chini, madumu, manani mmetega huko, unaenda huko. Ikifika lita unazotaka, wanakuja.
Safi sana.
Saizi
Na biashara nyingine.
Sasa hapa na swali. Kuna mahali ambapo wanaweza kwenda kuona banda la sungura lilivyo kama mfano mzuri wa kujenga banda lililo bora?
Hapa kwa hapa hapana, ni Muleba.
Muleba. Kwani ni mbali?
Si niko na karibu na huyu. Gari Muleba unaweka lita 30 unaenda unarudi.
Sawa. Chukua watu wa mifugo wawili waende wakaangalie banda, mjiridhishe.
Hawa Saule wenyewe wakiona nini wanaelekeza jinsi ya kujenga banda na Muleba pale wanawapa fundi anakuja na wajengea. Lakini kwa sharti nyama wauzie wao, mkojo wauzie wao, ile mbolea wauzie wao.
Mnakuwa mmeshapata tayari wateja.
Wateja, ndio.
Hawa Saule yani, na kuna darasa.
Sasa swali lingine nauliza kama wakizaa kila mwezi ni mtoto mmoja mmoja
Sungura anazaa mpaka watoto 10. 6 10. Anategemea na mwili wake na chakula mnachompa. Kwa mfano kama hawa Saule wanaambia, wanawashauri msiwape nyasi sana. Wale pumba, wao unajua sungura anywe maji. Akila majani haya hanywi maji. Lakini akila pumba anakunywa maji. Akinywa maji anakojoa sana.
Na hiyo ndio pesa yenyewe. Inapokuja eneo la banda, ndio. Maana yake inabidi mjiridhishe kama mnapoweka banda mnaweza kutanua. Manake kama mmepewa tu hapa tu, alafu labda eneo mliopewa mmepewa hapa tu, manake inabidi mtanuke. Kwa hiyo lazima kutafuta mahali hapa mnajua ni eneo kubwa mtakuwa mnajitanua. Yeah.
Ila kizuri tunashukuru aliyetupa eneo hajatupa mipaka.
Hajawapa mipaka. Sawa, na yeye yuko hapa tumshukuru.
Na naona Yuko hapa.
Na mwenyewe yuko hapa.
Asaru na Sadati. Mko wapi?
Nzuri sana. Nzuri sana.
Mno.
Nipe nafasi aongee, yeye ndio meneja mwenyewe.
Kwa mimi sitaongea sana, ila niwapongeze kwa kweli, leo hamjaniangusha. Mmenifanya ni be proud.
Asante.
Ila nahisi tunaongea kila siku, mi kila siku naongea nao, baadhi yao, sio wote, ila kila siku naongea nao, tunajadili mambo mengi, na kama alivyosema baba mtu akutusaidia, nahisi tutajifunza mengi Na tukirudi hatutokuangusha.
Kweli.
Kitu kingine, sumu ya sungura ni panya. Mnakijua hicho kitu? Panya kwanza anakula vitoto vya sungura. Pili, anawaambukiza ugonjwa wa tauni. Na panya anakuja kwenye banda la sungura sana kwa sababu kuna pumba. Kwa hiyo kwenye sungura wanakushauri fuga paka.
Kwa hivyo paka wamemkuta ameshatangulia.
Wanaonyesha wanapofuga sungura.
Ah, mimi nimefika muda sijakuona.
Tunaanza kule kidedea kwa
Ah, sasa hivi, okay. Sijaiona.
Hapa ndo kona ya kwanza inaanzia hapa.
Hapa ndo kona ya kwanza. Kona ya kwanza. Ay. Ay. Hapo lazima nipige picha hapa kwenye mawe.
Na akafanya mazoezi. Ila si tumemaliza hapa kuzunguka.
Yaani mama yeye ni mwepesi. Mimi siwezi huwa hangaika yote.
Mwingine kayaga mashindano kabakia kule juu.
Na ni mwepesi kweli. Najiuliza ukute kila siku anafanya mazoezi, ana mambo zoezi.
Tunawakaribisheni wote wageni wetu waalikwa, tunasema karibu sana, tunakuja kwa kucheza, twende tuone. Wakati huo tunakaribisha wageni, basi niombe mgeni rasmi na kabineti yako nzima, niombe mgeni rasmi na kabineti yako nzima, karibu sana, karibu sana mgeni rasmi, jisikie uko nyumbani hapa kama anapendeza. Tunazidi kukaribisha mgeni rasmi, karibu sana tena sana, tujisikie tuko nyumbani. Wakati huo mpiga ngoma unachapa kabisa, chapa tuone. Kofi, makofi, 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 makofi mengi kabisa, makofi mengi. Anacheza, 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 twende mpiga ngoma tuone. Twende tuone, twende, twende tuone, twende, twende, twende. Sasa vizuri kabisa, mambo yanapendeza. Anaitwa mgeni rasmi huyo. Basi nimkaribishe wawakilishi wa vikundi, wawakilishi wa vikundi tunafuata hapo nyuma, wawakilishi wa vikundi vyetu tunafuata nyuma hapo.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetukirimia siku hii mpya katika maisha yetu. Lakini zaidi ya hapo nichukue nafasi hii kukaribisha wageni nyote, wageni kutoka Bukoba.
Wageni kutoka nje ya nchi, wageni kutoka vijiji mbalimbali katika wilaya yetu na nje ya wilaya yetu, niseme karibu. Na vijana wetu ambao wanaunda mtandao wetu huu, nawakaribisha sana. Karibu sana wakina mama na vijana, karibu sana makamanda. Basi bila kupoteza muda, nitachukua nafasi hii fupi tu kufungua kwa maneno haya nitakayoyasoma. Maneno wanayetaka kuchukua mistari, nitasoma maneno haya kutoka waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5 nitafika mstari wa 11. Nitasoma jinsi yalivyoandikwa. Vivyo hivyo nanyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu hawapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi aungurumaye huzunguka zunguka akimtafuta mtu ameze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Katika imani. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwadhibitisha na kuwatia nguvu. Uwezo una yeye milele hata milele. Amina. Amina. Nitoe ufafanuzi kidogo linahusu vijana. Ikiwa hata sisi wazee tumetokana na vijana. Tulikuwa vijana wakati fulani, leo tumekuwa wazee, na kuna wazee watarajiwa nao tunao hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, bila kuyashika maneno ya Mungu haya ambayo mzee mwenzi wetu Mtume Petro anaonya na kuelekeza, na zaidi leo kuliko zamani, kuhusu vijana. Vijana wanakengeuka na mambo mengi. Nitake kusema hata huu mradi unaweza ukawafanya mkao na kiburi kuliko kawaida, kuliko tulivyowapokea. Tumewapokea mkiwa watiifu, mnasikia, mnasikiliza, lakini baada ya mradi kwenda kidogo mbele, tutawaona kiburi, hatua mtu anazopiga, maneno yanayotoka kinywani. Sasa maneno haya yanatuonya. Hata mtakapokuwa na mradi kama tunavyolenga kuwa na mradi mkubwa, mkaeni kama vijana kwa wazee, mkaeni na adabu, mkaeni na heshima. Hapo ndipo Mungu atakuwa amependezwa na nyinyi. Lakini yale mateso yanayowapata vijana mnayajua, lakini Mungu anasema jiwekeni mkono wa Mungu ulio hodari, kwa sababu Mungu hakuna kitu asichokijua katika binadamu. Tatizo la kila binadamu Mungu analijua. Lazima tumwambie Mungu shida zetu kila leo, lazima tumwambie Mungu. Sasa jiulize swali, nani alijua kwamba tarehe hii itakuwa hapa na huu mradi utakuwa hapa? Nani alijua? Hata wazee wenzangu hawakujua. Leo tukithibitisha jambo hili kwamba Mungu aliliwaza mapema kwamba Kyamtwara katika eneo hili kutakuwa na mradi huu, kitu ambacho hata sisi hatukujua. Tumeitwa kushirikishwa tu, na si ajabu hata mkurugenzi hakujua miaka ya nyuma kujua kama kutakuwa na kitu kama hiki, lakini wazo limekuja likaanzia wazo. Leo sio wazo tena, ni kitu kinaonekana, kitu asilia kabisa. Nitake kuwashukuru sana wageni wote ambao wameweka nguvu zao katika mradi huu, lakini maneno yanatusii wote, hata sisi wazee kuna maneno yanatusii hapa. Unapokuwa mzee ukalichunga kundi, Mtume Paulo anasema, Mtume Petro anasema, na yeye alikuwa mzee kama sisi, usitake kitu chochote katika kutunza kundi. Wazee wengine wanatunza kundi kwa kupata kitu, lakini hapa anatuelekeza, anasema msitake kitu chochote katika kusimamia na kutunza kundi. Hajakusahau. Kama utatunza kundi na Mungu atakutunza wewe. Bwana asifiwe sana. Basi nataka kusema maneno haya kwamba maneno haya Ndiyo maneno ambayo nimeyatumia kwamba yaweze kutusaidia kufungua maneno nani mradi wetu huu na kufungua sherehe zetu hizi, kwamba ni maneno ya Mungu, lazima tuanze na Mungu alafu tumalize na Mungu. Lakini nimeyachagua katika maneno mengi kwa sababu leo tuna vijana. Mgeni rasmi, hili somo ni la vijana, na sisi tulikuwa vijana kama nilivyosema, leo ni wazee na kuna wazee watarajiwa nao, lakini tukiashika haya tunakuwa wazee, tunakuwa ndio yanatufanya leo tunakuwa wazee wa busara. Tusingeshika haya tukashika mengine, leo tusingekuwa wazee wa busara, tusingekuwa kwenye nafasi hii, tusingeitwa hata nyinyi. Wala hao vijana wasingenichagua kuwa mlezi. Wanakuona mambo yako varuvaru hivi unalala unashinda njaa, wanakuita kuwa mlezi, cha kwako utatoa nini? Unaona? Basi ndugu zangu, mimi nataka niseme maneno haya kwamba yatusaidie tunapoanza sasa, tunapoanza kuendea mradi hapa, tunaanza sasa, tunaanza kuendea mradi. Kuna mambo mengi makubwa mazuri yanakuja, yasije yakatufanya tunapofika katikati basi tunaanza kujiona, kujiangalia kwenye kioo. Hatujajiangalia, tunaanza, lakini tukifika katikati kila mmoja anakuwa na kioo chake, anajiangalia leo hayupo kama alivyokuwa jana. Ndugu zangu, niwaombe na wakaribu na wageni wote ambao umesikia maneno haya tuyapeleke, kwa sababu vijana ni kundi kubwa, ndugu zangu, ni kundi kubwa ambalo linasumbua hata serikali. Kundi kubwa linasumbua hata serikali. Mkiangalia kwenye mataifa mengine walio na mitandao, mnaona kundi limekuja kwa nguvu, hili linasumbua hata serikali. Serikali mtu anashindwa kula wala kulala, anajiuliza kwa nini niligombea. Afadhali ningekuwa naongozwa kuliko kuongoza. Kwa hiyo kama kundi kubwa hilo, sasa tunataka tulete maneno yale tuyachukue kule tuyalete hapa. Nyinyi vijana msiwe kama kundi hilo, muwe kundi tofauti na hilo, ili wenzetu waje waige kutokana na kundi hili. Kwa maneno haya tutulize mioyo yetu, tuombe. Mungu aliye kiongozi wa maisha yetu, tunakushukuru katika jambo hili ambalo kweli hatukulijua tangu awali, lakini leo tumelithibitisha. Wewe ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa amani, na hujawaacha vijana na hujawaacha wazee. Basi wote waliopo hapa, watu wako kwa majina wanawafahamu na walikotoka na kufahamu, basi wajalie kila chochote watakachokigusa kwa mikono yao kiweze kuwa baraka. Tujalie tunapoanza mpaka mwisho tunapomaliza, jina lako litukuzwe, Kristo Yesu Bwana wetu. Amina. Kwa maneno haya nafungua sherehe hizi rasmi. Asanteni sana. Asanteni.
Tutambulisha sisi nani, tukujue. Akishamaliza wewe kutujua, na mimi Mike nitarudisha meza kuu na sisi tujuane. Tayari tushakuwa ndugu, inakuwa vyema kabisa sote tukiweza kufahamiana. Asante sana mgeni rasmi. Basi nimkaribishe mkurugenzi wa mawasiliano na habari wa kikundi TDYA aweze kutupa utambulisho. Karibu sana, karibu sana.
Kwanza nijitambulishe mwenyewe kama walivyonitambulisha awali, afisa habari na maendeleo ya kikundi TDYA Kabare. Asante sana. Nachukua fursa hii kwanza nitambue uwepo wa mwenyekiti wa kikundi Kabare. Lazima utie neno kidogo, lazima utie neno mbele ya vijana wenzako.
TDYA, TDYA, asante na karibu sana.
Huyo ndo katibu mwendesha shughuli zetu. Kabla sijaenda mbali, nitambue uwepo wa baba mlezi Kono. Naomba nitambue uwepo wa mkurugenzi wa kikundi kutoka Kabare, Omurangira. Na sisi tuna mkurugenzi wetu bana. Haya bana, ndio huyu, naomba mtambue. Nikirudi huku naomba nitambue uwepo wa wazazi wote wa vijana wa TDYA Kabare. Popote mlipo, naomba msimame mwapungie wageni mkono. Tulikuwa na mwaliko wa mheshimiwa diwani, naona hajafika, ashaondoka. Ratiba ya tumekuwa kidogo nyuma naye. Tulikuwa na ratiba na mwenyekiti wa kijiji ameshaondoka, amepita, amesema muda umempita. Tulikuwa na ratiba ya mtendaji wa kata na kijiji ashaondoka, amesema wakiwahi katika majukumu yao watarudi, watakuwa nasi katika shughuli ya leo.
Narudi kwetu, naomba utambue uwepo wa vijana wana kikundi wenzangu, popote mlipo, kwa vigeregere msimame wapungie watu mkono. Hao ndo vijana. Lakini kwenye vijana kuna makundi tena. Naomba tutambue uwepo wa kapteni wa timu. Vile vile tutambue uwepo wa mwalimu wa timu ya vijana, popote alipo wasimame wapungie watu mkono. Vijana wana michezo, wana mpira, kabla wana kamba, wana mpira popote walipo, wasimame wapungie watu mkono. Kitawaka hapo Kaitaba hawa. Hey, jipangeni nyewe wakilishi. Meona vijana hao? Jipange, kuna shughuli. Nikitoka huko naomba nitambue uwepo wa wavuta kamba vijana wa kike, kama ishafika tusimame tupungie watu mkono. Mtaweza kweli kuvuka nyie? Kweli? Amina. Mbona mmeshangilia? Kuna nini huko kwenu? Eti kweli vijana wenzangu? Labda mje na kamba ya kwenu, lakini kama ni ya kikundi imeshapigwa. Bali hapo kabla sijarudia meza kuu kidogo.
Uwepo wako kabisa. Basi bila kupoteza muda nirudishe maiki meza kuu kwa ajili ya utambulisho wa msafara mzima wa kutoka pale nje ya nchi, nasi tuweze kujuana. Asante sana na karibu sana mheshimiwa.
MC, Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa wajumbe, viongozi, walezi, wazazi, wakurugenzi, watu wa habari na makundi mengine, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Kristu, tumsifu Yesu Kristu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku ya leo. Najua vijana nilikuwa nawaeleza kwamba nitamleta mkurugenzi. Wakati mwingine mlikuwa muamini au mnaamini kwa mashaka, lakini leo tuko naye. Sawa jamani? Ninayezungumza hapa anaitwa Edwin Sebastiani ambaye ndiye mratibu wa TDYA mkoa wa Kagera. Nimepewa jukumu la utambulisho kwa watu wa TDYA. Huwa ni timu, tunasema ni nyumba moja. Kwa hiyo tukifanya mikutano huwa tunakwenda wote, sio wote kwa maana ya wote kabisa, lakini huwa tunawatuma wawakilishi. Wapo vijana ambao wamewakilisha kutoka kwenye makundi ya TDYA sehemu zingine, kama jana, juzi, na wa hapa hawakuwepo, walikuwa maeneo mengine. Nichukue nafasi hii kumtambulisha mwenyekiti wa Kishogo Bwana Rafiu, simama wapungie watu mkono. Asante. Nichukue nafasi hii kumtambulisha katibu wa Kishogo. Kwa nafasi yako naomba usimame wapungie watu mkono. Nitumie nafasi hii kumkaribisha team captain wa timu ya Ruhija, ya Rukurungo, awapungie watu mkono. Tumeambatana na makamu mwenyekiti wa Rukurungo aka mama wa kusoma risala, naye asimame awapungie watu mkono. Huyu bwana, tungekuwa tuna vyombo vizuri tungewawekea alivyosoma risala. Yaani anastahili kusoma risala za Ikulu kabisa kabisa. Hana
Vyombo vipo. Vyombo vipo, nimejipanga, vyombo vipo.
vyombo vipo, basi tutaweka risala yake angalau muweze kusikia tu alivyokuwa anazungumza pale. Wenye machozi walilia, wenye kufurahia walifurahia. Mama alifanya vizuri sana. Basi niko na katibu wa Ruhija, kijana wetu anaitwa Aristides.
Simama wapungie watu mkono. Niko na dada yangu hapo kutoka Ruhija, na yeye ni afisa mipango. Simama wapungie watu mikono. Asante. Baada ya kumaliza nafikiri makundi yetu hayo, ninakwenda kwa kuna walezi. Nimezungumza walezi hapa, mheshimiwa alikuwa anazungumza walezi. Walezi ni mtu muhimu sana kwa kweli, tunaweza tukasema alitubeba sana, maana idea ya mkurugenzi, mtu wa kwanza kuibeba ndoto zake alikuwa ni mama. Mama kama angegoma, mimi naamini mkurugenzi naye nguvu zifanyaje, zingekwama, kwa sababu mama, si unajua ana nguvu kubwa eh? Unafanya vitu gani hapana, kusaidia hawa hamna. Lakini mama alipopata idea hii aliniita mimi kama mratibu, tukakaa tukazungumza, akaniuliza, mwanangu, mtaweza kuwasaidia watu? Nikamwambia mama, ndizo ndoto zetu, tukishindwa lakini tulikuwa tunatarajia kufanyaje, kuwasaidia watu. Mama akasema mkianza kufanya basi mfanye kweli. Kwa hiyo mama huyu tuko naye hapa, naye awafungie tu mkono, anaitwa Georgina Kaiza. Tumeambatana na wajumbe wa bodi yetu ambao kama mnavyojua shirika lazima liwe na wataalamu, ushauri, mipango na vitu vingine. Baba Muta, karibu wafungie watu mikono. Tunaye mama mlezi kutoka Ruhija. Huyu ni mama yetu, na yeye tumekuwa tukimsumbua, tunafanya nini hivyo, si mnajua vijana nyewe changamoto eh? Naye kidogo, naye naomba asimame awafungie watu mkono. Hiyo ni timu, hiyo ni timu, hiyo ni timu eh? Tunaye ndugu yetu hapa anaitwa Mr. Bwemero. Huyu ni mtaalamu na mshauri kwenye masuala ya, mlikuwa mnazungumza mnaona ile miundombinu, maji, sijui nini nini. Huyu sasa ndo mtaalamu. Huyu ndo mtu atakayekuja kwa TDYA, anaangalia maji, anafanya nini, ndo mbobezi huyu. Timu yetu hii, na pia ni mlezi kutoka Ruhija. Naomba wapungie watu mkono. Tunaye kaka yake na mkurugenzi, ndugu yake, kaka yake, na yeye wameona kitu ambacho dada yao anakifanya, wakatoka safarini kwa ajili ya kumuunga mkono dada yake, naye naomba asimame awapungie watu mkono. Asante sana. Baada ya utambulisho huo, nafikiri sasa naelekea kwenye staff. Kuna kikosi kazi ambacho tumekuwa tukifanya nao kazi. Wengine nafikiri kwenye miradi huko tulipokuwa tunatembelea nimesikia wanawazungumza. Yupo dada wa mifugo. Huyu ni mtaalamu wa mifugo na ni mshauri wa kilimo, amechukua kozi mbili, kilimo na mifugo. Kwa hiyo sisi TDYA tuko naye, nafikiri kwa vijana wao wanamfahamu. Anaitwa Tatizo Hospital, asimame awapungie mkono. Tuna afisa vijana ambaye yeye ni ndio anarukaruka na vijana na nini, mambo yote yanayohusu vijana nafikiri mfahamu kuanzia leo. Hebu dili naye huyo, huyo ndio mtu wa vijana huyo. Jovinus Barongo, wapungie watu mkono. Tunaye mtu mwingine ambaye ni huyu ni afisa program. Huyu ni mtu wa mipango kwenye management, yeye ndio anatusaidia, hiki hapana kiendi hivi, mambo ya kisheria haiendi hivi, haifanyi hivi, si mnajua eh? Huyu naye ni bwana program anaitwa Mr. Kasaju. Hebu simama wafungie watu mkono. Baada ya hapo, najua nyinyi nyote mnatusikiliza, lakini mnapenda kumsikiliza nani? Samani, kuna mtu mmoja, huyu mtu huwa anapenda kumsahau kwa sababu naye anakaa huko Black Bench. Huyu bwana kwa jina anaitwa Isa eh? Saidi. Samani Saidi. Huyu bwana ana historia kubwa sana na nafikiri naye anahitaji kuwa mfano wa kuigwa.
Huyu ni mtu wa Kigoma. Kama tunavyoelewa kwamba lazima wakati huu ni lazima tuendelee kwenye mitandao. Alikwenda kwenye website, TDYA ina website kubwa. Yeye aliingia kwenye website akaangalia TDYA kwa sababu picha tunazopiga tunaweka, akaangalia Bukoba, akaangalia wanavuta kamba, akaangalia wanaocheza mpira, akaangalia sijui nini, akaangalia nini, kwa sababu tumeweka contact pale. Akatutafuta, akatuma email, akasema jamani, mimi naona kama mnafanya vitu vizuri, lakini vitu vizuri na mimi napenda kujifunza. Akawasiliana na mkurugenzi akiwa Marekani, mkurugenzi akawasiliana na mimi, tukamweleza vigezo vyetu ambavyo tunataka tuvione kwake, akatushirikisha, akashiriki kwetu. Baadaye vile vigezo vilivyotosha, tukasema basi unafaa kuja kuwa na sisi. Kwa hiyo ametokea Kigoma, tuko naye kwenye misafara, tunakwenda kila sehemu, anajifunza. Atakuwepo mpaka tarehe 27. Wapungie watu mkono. Asante. Baada ya utambulisho huo, nafikiri nimtambulishe dada yangu hapo, naye tumeambatana naye, japo ni mwenyeji huku, lakini huyu ni dada yetu, mtoto wetu. Na mwingine naye naomba asimame awapungie watu mkono. Hiyo ndio msafara wetu bana. Haya jamani, sasa nichukue nafasi hii kumtambulisha bosi wangu. Mimi ndo nilikuwa bosi wenu, sasa sio bosi tena kwa leo, ninaye bosi zaidi, bosi wangu. Sawa, naomba, anaitwa Benadeta Kaiser. Huyu anaishi Marekani kwa sasa hivi, hatazungumza kwa sababu ni utambulisho. Asimame awapungie watu mkono. Asante sana.
Samahani kidogo.
Yeah.
Samahani. TDYA anataka tu nimwambie, nimkumbushe mratibu. Mimi naitwa Benadeta Kaiser Kaitaba. Hapa ni kwa.
Okay. Umesikia jamani, amenikosoa kwamba nimebakiza jina moja. Anaitwa Benadeta Kaiser Kaitaba. Maana yake hapa yuko wapi? Yuko nyumbani pia. Haya jamani. MC.
Fahamiana au tushajuana. Makofi kwa aliyekuwa mtambulisho au mtambulishwa wa msafara wetu wa mkurugenzi wa meza kuu. Tumpatie makofi mengi kabisa. Bila kusahau mama mlezi, naye tumpe makofi kwa sababu angesema mama hawezi, tusingekuwa hapa siku ya leo. Asante sana mama na karibu sana. Bila kusahau watu wa Kaitaba kwa Rukamba, wametisha kabisa kabisa. Papo hapo basi nipende kuwashukuru wote ambao tumefika hapa siku ya leo. Tusije tukawa na maneno mengi bila kupata burudani kidogo. Pale tuna vikundi kama tulivyokuwa tushatambulizwa mgeni rasmi, tuna kikundi cha ngoma kiko hapa. Kikundi cha ngoma tunacho hapa hapa. Basi kwa dakika 5 watatupa burudani ya ngoma, alafu mambo mengi. Alafu
Kasigara kabali mbali kaita basingire bikare bikaya byona bikara bikaya byona bikare bikaya byona kasigara kabali bali Benadita singire yo kubamaliyo ogende yo tuma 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 otende yo mende yo iroko
yani tunabandika na kubandua. Tukishamaliza kupata kikundi cha burudani, ile zawadi ya kikundi tutakuwa tunaiandaa. Asante.
Risala nawe utakuwa unajiandaa kwa ajili ya kutusomea risala yetu. Asante sana, twende tuje tuone. Wakati wa mgeni rasmi sijui ni kipi kimetangulia pale, lakini itapendeza sana tukisha kipokea, alafu wewe mwenyewe utaniambia kwamba umeandaa nini. Asante, karibu mwenyekiti.
Hey, tuchangamke vijana wa TDYA Kabale. Ndio kama yao. Hizo kama kidogo. Unajua bana, vijana wa Kabale wamejipanga kweli. Wali tayari? Wajipangire. Okubabani babazaro mkaire tukatabanza tu. Ogumwana mtoto nkaya utugoshora. Niko tiko. Nokabarako. Nashuntamata. Ehe. Mbona mama borizire. Bwaya. Mbiguma ntija ukwegesa. Tukunyegeza. Eginiyo bwaya. Kikorage mkikare nabyo tamne ebi babyeteshe muramazwi. Onyegere waitu. Obandare. Otya. Mbwenu ayanda yoreta kamwaninisha na wabandare. Mkaire. Aka kamwani kabwaya waitu onyegere. Onyegere. Na umugambira kagambo.
Tuliyo banyegera, manyegera kurungi, tuliyo tushange.
Kamba byombi ara kandi mbwenu orugaro torwezo omwo mukali mwarukamba. Eyo kamwani wanabire wayezire. Barakabasa. Mbona kakamwani wakarire tukikatwa noija ukarongora. Wayepanga nimakonge amasu kore tentukuru itukoida tuja tukuru ujomanya. Kanura mbona orama yangana nyejuntame siku suri tukare yamu. Mbona nye aliyo mukaire wawe. Mai ibya bwana nobimanya omwana tagenda wenka. Tena mani mbona baba omwana gana n'omukaire. Kandi aina nyina atayekomera nkwi. Mama mama
Mukaire, mainyegera mawe. Boneka mawe tushange.
Kandi n'omugari akakwete takishibyayo byara arakarongora. Mama huyo, mama. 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 Ngoja kushoborora. Karibu.
Akafuka buwaya kakoraki. Mawe ntushaba okatora akafuka kai.
Olimo yeze nkoko yeze lyambere neira neira amina. Wakakaganya.
Omusimu ogwaija oguba maawe ngukoraki? Maawe ntushaba obyare tukwerege n'ebihimba. Olimo oyete.
Baba tomanya byezo ko yerize lyambere na mwako yerize ntibona ukatuzarira omwana murungi. Na akakagega mbigenderamu. Kyonka mbweno ebyabwaya nobimani. Entukuru kusudi tuje tukisiga amasha baadaye etabungwa lazima tuyoge kwagira basigazi n'abaisike barakwata amasha garinya. Ori mukuru. Ori mukuru. Mama yo, mama. Mama. Mama.
Banaga oteko omuntu kuromuwe itoli muwe bojo mwana wange ozalirweya nonaga migisha ndio n'omugisha gw'omukazi gubike. Egyo niyo migisha ya buwa yagenda nayo kale kuba kulinya be nakwijuka mama mama wewe mae tokushaba ogende akanya kawe shuntama otusigire omuwara maso kutuje mfumura naye nkaito basigazi bataibe tubanze utere enshogo turebe.
Matimu captain wapo eh? Kama tulivyoelekeza kwamba tutakuwa na matimu captain leo, tunataka kuchezesha draw ya wazi kwa ajili ya mashindano ya mpira na uvutaji wa kamba. Sawa jamani? Naomba nimpate timu captain Kabale. Timu captain Kabale. Naomba nimpate timu captain Rukurungo. Naomba nimpate timu captain Ruhija. Na naomba nimpate timu captain Kishogo. Mbona moja yupo? Ah, okay. Jamani, nafikiri kwa ambao ni wapya, tuna mchezo wa mpira na uvutaji wa kamba tarehe 23, 24 mwezi wa 7 huu, na fainali itakuwa tarehe 27, ambapo tunatarajia atakayetoa kombe hilo atakuwa ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na tunatarajia kupata watu kutokana na ule utaratibu ambao miongozo yetu ilishafanyaje, ilishauandika. Kama watakuwa wamewaalika, nafikiri huo utaratibu tutauzingatia kwa maana ya kuwaletea usafiri kwa idadi ile ile ambayo tulikubaliana, na baadaye tutakutana tarehe 24, tutakutana Kaitaba moja kwa moja. Tarehe 27 tunakutana uwanja wa Mayunga. Uwanja wa Mayunga si mnafahamu eh? Magari yote yatashusha uwanja wa Mayunga. Timu zote, walezi, wazazi wote tutashuka pale. Nini kitatokea? Tunataka kuionyesha Kagera kwamba TDYA ipo, mwenye bango, mwenye nini, mwenye ujumbe. Tutakuwa na bendi, tutakuwa na mambo mengi mengi, tutakuwa na vipaza sauti na mambo mengine mengine. Yaani maana yake tutapiga raundi kutokea pale Mayunga, tunakuja msikitini, tunakata TTCL, tunakuja Kiprefti, tunakata kona, tunaingia hii barabara ya msikiti ule mpya, tunanyoka kwenda Kaitaba, tunapita sokoni. Hapo ni vibe la kutosha na mabango yetu, kila watu Kishogo, si wapi, na wale waliojifunza masuala ya uokozi, ningependa na wao wawe na bango lao. Yaani TDYA tunataka tuwaonyeshe dunia kwamba tayari tumeamua kusubutu. Sawa jamani? Baada ya maneno hayo, kuna kanuni ambazo tuliwatumia, nafikiri mnazo, ndizo zitakazozingatiwa, kwa maana tutachezesha wachezaji wale ambao tayari fomu zao tulishakuwa nazo. Tutawachezesha marefarii ambao wamethibitishwa, kwa sababu tumepitia kwenye chama cha mpira cha mkoa. Uwanja utakuwa Kaitaba. Kwa hiyo kanuni za mpira zitatumika zile zile ambazo zinatumika za FIFA, CAF mpaka TFF. Asante sana. Kwa hiyo tutatumia nani hizo? Tunakusudia ili, nafikiri naomba niliweke wazi kwa sababu kule tumeulizwa na marefari kwamba katika kanuni kuna kanuni mbili. Katika kumtafuta mshindi unaweza mkacheza dakika 90 msimpate mshindi, mkaenda dakika 30, baada ya dakika 30 msipate mshindi, mkaanza kupiga matuta. Sasa kwenye siku ya fainali wakasema hapana, kutakuwepo na giza na hali yenyewe mnaiona.
Kwa hiyo tutakwenda na kanuni moja. Kanuni ile itakuwa ni ya kucheza dakika 90, asipopatikana mshindi tunakwenda matuta. Sawa jamani, na matukio ndio maana nimewasimamisha hapa mlisikie vizuri hiyo. Tulia mzee, itakuwepo kama itajaliwa. Basi. Kwa hiyo ndugu zangu, TDYA sisi ni wawazi. Hatuna sababu ya kumpangia bwana Kishogo ucheze na fulani, ucheze na fulani. Hapana. Tulikubaliana tutachezesha draw kwa mwongozo wetu tulieleza tutachezesha draw ya wazi na maamuzi yatakuwa wazi. Sawa jamani, naomba nimkaribishe afisa mifugo wetu ambaye ni mratibu pia kwenye shughuli hiyo, aje hapa atuelezee kanuni zitakazotumika, na nafikiri aendelee na kipaza sauti hiki mpaka pale atakapokuwa wamepatikana washindi. Asante sana.
Jamani, mbona mmelala? Shida nini? Nipo hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwapa kanuni tutakayoitumia, ambapo tumeandika namba kulingana na makundi tulionayo 1 mpaka 4. Mtarusha hizo namba, mtaokota. Mkishaokota mtarusha namba za makundi, na atakayeanza kuokota ni mtu atakayeokota namba 4, ndio atakayeanza kuokota karatasi za majina ya makundi. Akishaokota atatupa jibu ameokota nini. Tutaendelea after hapo. Naomba niendelee jamani.
Umemuelewa?
Mmenielewa lakini?
Rudia tena.
2, 3 mpaka 4. Mtaokota kwa pamoja. Na atakayeokota namba 4 ndo anayeanza kuokota karatasi za majina ya makundi. Ina maana kuna Kishogo, Ruhija, Rukurungo, Kabare. Mkishaokota, atakayeokota hiyo namba 4, ina maana kama ni Kabare akamuokota Ruhija, tumemaliza. Ila kama ni Kabare akaokota Kabare, tunaenda na namba 3. Nahisi mtakuwa mmenielewa jamani, na mtalizika. Naomba tuendelee.
Asante sana. Nafikiri kwa wazi, samani, kwa wazi Mheshimiwa alikuwepo Mheshimiwa mwenyekiti ameondoka? Ameondoka eh? Tunataka tumpate, hebu tusaidie hapa. Ndio tunaomba sisi tusitumike TDYA, tunaomba hebu saidie hapo kuchanganya, huyu atuchanganyie alafu arushe.
Hizi ni namba kwanza.
Asante.
Rusha ina maana wanaokota.
Okota okota.
Wape nani mic?
Haya. Aliyeokota namba 4 jamani, tunaomba asogee mbele.
Bawija.
Sasa hapo unarusha majina, anaokota. Okota. Kuchungulia aseme mwenyewe. Jamani, nahisi mtakuwa mmemsikia. Ruhija inacheza na Rukurungo, alafu Kabare itacheza na Kishogo. Tunaomba hizo namba na majina, bado tunaendelea.
Bado tunaendelea na zoezi la
Namba naomba, jina mpe huyu. Namba naomba. Namba. Ah, okay, huyu ni mwakilishi. Naomba urushe namba kwanza. Hizi namba hizi. Tunaanza na namba. Tunaomba muokote. Aliokota namba 4 jamani, asogee mbele. Aye majina. Tunaomba ukote jina. Tunaomba utuambie umeokota nini. Ongea. Ruhija. Jamani, ameokota Ruhija. Kwa Rukungo na Ruhija, Kabale na Kishogo. Jamani, jamani, amani itawale, nahisi mtakuwa mmeridhika. Naomba nikabidhi.
Basi ndugu zangu, bado kuna zoezi lingine kidogo. Tusikilizane, bado kuna zoezi lingine kidogo. Kuna muda tunatarajia kucheza nusu fainali saa 8, halafu tunatakiwa kucheza nusu fainali nyingine saa 10. Sasa ni nani anaanza? Tufanyeje? Turushe draw. Karibu tena, rusha draw.
Jamani, namba naomba mnirudishie. Hayo ni majina. Bado jina moja aliyechukua, jamani, arudishe.
Sasa umeelewa kanuni? Ruhija. Haya. Sasa hebu tuulize kabla hatujanani, hebu tukae vizuri.
Atakayokota
Tip tip. Sana saa 10. Sawa.
Na mbili.
1 na 2. Karibu.
Kwa hiyo tuchukulie pande mbili.
Sawa. Huyu ni Kabale. Wewe Rukurungu. Haya, zoezi linaendelea. Anachanganya, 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 anachanganya. Dui. Haya. Namba ngapi? Namba 1. Nyinyi ndio mtakao tangulia. Namba 2 nyinyi mtacheza baada ya. Ni nani hao? Naomba muandike. Chukua rekodi hapo. Asante.
Watu ambao watatutangulia kupiga mnada watakuwa ni watu ambao wamealikwa au wawakilishi wa vikundi mbalimbali, kwa sababu wanaondoka. Basi Mheshimiwa mgeni rasmi, kikundi cha TDYA Kabale wana keki kwa ajili ya meza kuu. Basi naomba tuilete keki, tufanye haraka, dakika 3, studio walete. Dakika 3 tunamalizia.
Wana Kabale na shangwe, wana Kabale, wana Kabale vipi? Mbona mnaniangusha? Vibe kidogo wana Kabale. Yaani hey. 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 Asante. Hey. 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 Tugare tugare makabare kabwaya. Tugare. Mtu tugare baba kabare mtu wa kagare. Mtu wa kagare baba kabare mtu wa kagare. Mtu wa kagare.
Ikaroti umuntu yerimu. Ikana kanzi. Uleta
Twenda mairano
Baiye mu batutangaho. Batuntanga kuja. Matanga ko yawe change.
Kwa hiyo
Kwa kutatoa kwa change. Peleka change pale juu. Sawa?
Nomanye mwani ko bano gitwara mu kikare ogitwara n'amakuru cyo kamwe n'orweza inye. Mwino orweza ruriho. Otyo DJ wankwata. Tupa kidogo. Ongeza kidogo DJ. Wakati wanajimoya kina dada na kina mama wako mbele yenu. Yakakwamwani Bukoba. Ora kama nyonka ero white. Nkanura. Aya. N'abagurusi abagenda mono mukaire waitu munyegere. Tuna kamwani kake. Mtatugaira bagamabai utatugaira niko tuinako. Eyo nayo ni oshekesa. Bojo. Abo babyongeranye tinye ebyo byabo. Mbwenu waitu munyegere mnabe
Niyotegela baro.
kaka kakeki ka Bukoba kabuwaya omanga baketa kakeki. Banza murize ko daka kaka banza ruze iwe keki hivi aina kajiti karinya mbota mtabunya bushokozo. Ehe banza ruze turire. Aja tugambira karimu nkanura turige aka kakeki karige tongera ile kidogo chumba kidogo DJ.
Kakomwika.
Asante sana. Akandi bojo wakora. Aya kidogo tumuroza ukake na wewe kaka yaitu otyo ebyo mukikare nomanya itu mbyo tukwasa situeze nkwaso. Nomanya mbwenu guma mweta Taidwini omugurusi owanka wakishogo otyo abanze bakuruseyo kake tiyo turenke nkanuranga che ota karige tukwongere. Bana turebe kwaragira urabona bamboriza Taidwini no kwariwe turebe borize Taidwini tukongera kandi rekasi borizire Taidwini kutija borize Taidwini yaiwe gamba inye ababana bango akora tata tukongera kandi aya waitu maki saurimu mwaguma onyegere banza mukake nabisyo bakaije etyo omukanyako muyushwaza kake kakanya na iwe yo. Manzoro yetu utaweza tubakishe nogo na yenda akan maraye pangire nuri kamwani akakeki mkikalima tulie mwani za tuzinye zikuru tozewani wako sa oh Akaju kidogo salama yakuba no kabizo mgenyi ongea tukule kake. Aya, sasa ni halali kwako. Asante sana.
Uganda pale, lakini baada ya kufika pale maji yalifika shingoni. Walifanya trial kule kwenye timu kidogo kidogo tu, alafu yule mwekezaji au mdhamini wao, yani ule njia iliyompeleka hatukuijua. Sasa mgeni rasmi, hao vijana wana vipaji yani kidogo tu walau kwa dakika 5 Watuoneshe ni yapi ambayo yako kwenye mwili wao au miguu yao. Tufanye haraka, tuna na wasanii bado hapo. Basi nimkaribishe captain, uanze, sijui una yapi ya kuonesha meza kuu. Karibu. Ruksa kuwatunza. Ruksa kuwatunza, yani wanachezea mpira ile hatari, yani ni hatari. Karibu captain wa timu. Tuweke kamziki kidogo.
Inatosha. Kidogo hapo. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Endelee. Waleta kamera hapo. Bado mzamini anasema haijatosha. Vijana hao wametoka mbali. Uganda ni hapo kweli? Wajaribu tena. Waendelee. Watakuwa Kaitaba hawa hawa vijana. Waangalieni. Kongole kongole. Inatosha kidogo. Waendelee wasiendelee? Haya, inatosha tuache utamu wakati. Vijana wangu tuone hapa hapa. Inatosha kidogo. Msimalize utamu mtarudi yangu. Unaona wanavyofukuzana? Inatosha. Tusimama hapa kidogo tu. Inatosha kidogo. Inatosha. DJ kidogo kama kidogo DJ. Inapendeza ipendezi? Tumechagua panapo hatujachagua. Ndugu mgeni rasmi na meza kuu, hawa ndio vijana wetu watakaokuwa Kaitaba, ni wale wala tubadilishi. Si kwamba hawa ni wacheza mpira, bali ni wacheza mpira. Unajua kuna tofauti ya kucheza mpira na kucheza mpira. Kapteni wa timu yetu ndo huyu. Huyu ni kijana mwenzake, kuna kapteni msaidizi, huyu hapa ndo anamfuata. Kwa hiyo tutakuwa nao Kaitaba, hatuonyeshi vipaji kule, tunaenda kushindana kuleta kombe.
Na sisi ndio vijana wako, na sisi tumewezeshwa, lakini tunataka tuwezeshwe zaidi ili tupige hatua na tuweze kutangaza mkoa wa Kagera. Na kwa hapa mimi ndo kapteni wa timu ya Kabale, lakini nilikuwa naomba, sina hadhi, sina haba, sina kinyongo na mtu. Naomba wachezaji wenzangu msimame, mpungie hata mkurugenzi mkono, maana ni wana. Asante sana, nashukuru, nashukuru sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi.
TDYA ni shirika tu la kijamii. Kwa hiyo ni shirika la kimataifa ambalo limesajiliwa Tanzania na limesajiliwa Marekani, Washington DC. Kwa upande wa Tanzania tumeanza programu hizi katika mkoa wa Kagera.
Lakini tunakusudia kwenda mbele Singida, Kigoma na sehemu zingine. Mnaweza mkaona kwa nini tumeanzia Kagera. Kwa sababu mkurugenzi wa TDYA ni mtu kutokea wapi? Kagera. Hebu jivunieni hilo jamani. Shirika hili linaitwa TDYA kwa sababu ni kifupi cha Tanzania Diaspora Youth Association. Umeelewa? Kwa hiyo hili shirika limekuja kwa lengo mahususi ya kumkomboa Mtanzania. Kuna watu walikaa wakaumiza kichwa wakasema, kwa nini wao wanaweza na je, kwa nini sisi tushindwe? Umeelewa? Wako mbele wakaona wale, lakini wakasema hapana, hapa lazima tukopi and paste, tupeleke kwetu yale mazuri. Wakaja. Sisi tunaojiita waratibu, si watu gani na nini, tulimezeshwa idea. Kuna watu ambao walitengeneza idea wakatuletea mpango kazi, sisi tukausoma na sisi tukaingia darasani na timu yetu hii tukaanza kujifunza, hiki kitu kitawezekana? Wakasema hakuna kisichowezekana. Tukaanza mpaka sasa kama mnavyoona tunaendelea, na tunawaomba, mimi niwaombe tu vijana, huyu ndio mkurugenzi wenu, ndiye ananituma mimi. Kwa hiyo niwaombe muendelee kumtia moyo. Hamjaniaibisha, kwanza niseme ukweli, hamjaniaibisha. Niseme tu ukweli, najidai, nimejisikia mnasema Edwin, Edwin, sawa, nimefurahi sana na hamjaniaibisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkurugenzi, kwa kuzingatia muda wetu wa uchache wa muda huu, tunaomba angalau hawa watu wanataka kusikia unawaeleza nini, eleza nini.
TDYA, asanteni sana. Mimi kwa jina naitwa Benadeta Kaiza Kaitaba. Kwa vile nyinyi mnafahamu kwamba tuko na vikundi vya TDYA Luija, Kishogo, Kabale na Lukulungo, na kule nilikuwa naongea ninavyotaka. Hapa nitafanya heshima kidogo kwa sababu ndipo napoolewa hapa. Asante sana. Napenda nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa vijana TDYA. Kwa kweli leo mmefunika kabisa, yaani kabisa mmefunika. Tumeanzia kwenye mradi wenu wa mbuzi, walikuwa ni wasafi. Mwendesha mifugo ama kiongozi wa mifugo alikuwa anajiamini sana, aliweza kujibu maswali vizuri. Kwa hiyo kwa kweli mratibu Brother Edwin na wenzenu kwa kweli wamefanya kazi iliyo nzuri sana. Kwa vijana nawapongeza sana sana kabisa. Pia napenda kuwashukuru viongozi wa serikali, asanteni sana kwa kuipokea TDYA, kwa sababu kama nyinyi msingetupokea basi sidhani kama tungelikuwa hapa. Kwa serikali ya kijiji nawashukuruni sana kwa kazi yenu iliyo nzuri, asanteni sana. Napenda kuwashukuru kabisa, niseme familia yangu, Kaitaba, Lukamba, jamani tusema mno mno mno. Tumesimama hapa kwa sababu yenu ninyi. Kwa namna pekee kabisa napenda ni mshukuru mume wangu Sixtus Kaitaba ambaye yuko Marekani, ambaye amesaidia kutoa mashauri na kuomba tuweze kupata eneo hili tulilowapa siku ya leo. Kwa hiyo waitu ni nzima, I hope mtamrushia aweze kuona. Kwa kweli hili ni jambo kubwa sana. Na walivyosema kuna eneo limetolewa, sikujua kwamba ni eneo kubwa kiasi hiki kiukweli. Kwa hiyo nashukuru sana. Nafikiri na vijana jamani, msichukulie hili poa au vipi? Kwa sababu ardhi ni mali ambayo ni kubwa sana. Yaani hiki ni kitu kikubwa kuliko nashindwa kuelezea ni ukubwa wake na umuhimu wake ni kiasi gani. Kwa hiyo tafadhali sana, kwa niaba ya familia ya Kaitaba Lukamba, naomba ni washukuru sana, yani ni shukuru familia kwa kuliona hili, kwa kuwa watoaji, amkuona kwamba kwa nini sio ya kwenu peke yenu, lakini mkawapa vijana. Huo ni upendo mkubwa sana. Asante, asante, asante sana. Pia ningependa kushukuru mama yangu mzazi Ma Georgina Kaiser, asante kwa support yako tangu Siku sifuri za maisha yangu mpaka siku ya leo bado ananiongoza. Nakushukuru sana. Asante sana mama mlezi wangu pale yuko na mama. Nikusema mama Florida kwa karibu na mama na kumtunza kwa jinsi alivyo na kuthamini sana. Nipende kutoa shukrani zangu kwa mzee Muta, mzee mshauri. Inapokuja kwenye hili sala atatusaidia sana kwenye ufugaji wote actually. Na yeye kwenye hili sala kutokana na giza na kutoona vizuri, lakini nitavikumbuka, atatusaidia sana vijana inapokuja kwenye ufugaji wa mbuzi na especially ufugaji wenu wa sungura. Tafadhali mtumieni vizuri sana huyu baba. Mtumie vizuri kabisa. Yaani ni mtu mkubwa kumleta hapa, mchakato tumepitia michakato. Kwa hiyo tafadhali nimlizingatie hili. Atatusaidia ili tuweze kupata mradi wetu mkubwa wenye ufanisi na tuweze kupata faida na tuweze kusonga mbele. Nipende pia kuchukua nafasi hii kuliamini shirika letu, mgeni wetu Bwana Saidi kutoka Kigoma, ambaye yeye amekubali kuja kujifunza kutoka kwetu, naamini hatuja kuangusha. Asante sana. Kwa hiyo tutapeleka salamu Kigoma. Tunawapenda sana na tunategemea kwamba utakuwa balozi wetu pindi ukiwa kule na kwamba tutaweza kufungua TDYA kule Kigoma. Sawa, lakini waambie tuko vizuri, tukija huko tutawafunga. Waeleze ukienda eleze kabisa. Mr. Bwemelo, asante sana, mlezi wa Luhija na wana Luhija wote. Asante sana kwa kuja kusupport ile kundi. Nipende kumshukuru, kuna binti yangu Jackie hapo amekuja kutoka Songea. Asante sana. Asante wifi zangu, asanteni kwa kuja, nawapenda na waheshimu sana. Napenda na nimtambue kabisa, huyu ni mwanangu, si ndio? Anajifanya kama anioni. Lakini tutakutana kule nyumbani, si ndio? Ila nitakuwa mpole nikifika huko. Sawa kabisa. Kwa hiyo kwenye niwashukuru na wazazi, jamani wazazi asanteni sana. Isingekuwa ninyi tusingekuwa hapa siku ya leo. Asante kutuamini TDYA, asante kuwaamini watoto wenu, asante pia kufanya mambo yote yaweze kukamilika. Mambo yamekuwa mazuri. Kitu kimoja tunaamini TDYA ni kwamba tunaweka nguvu zetu kwanza, tunajitahidi tunapoweza, alafu tunapata usaidizi. Na hii inasaidia sana inapokuja, hata kama unaomba misaada wanakuuliza yani nguvu zako ziko wapi? Wanataka kuona wewe umefikia wapi kwanza. Kwa maana sasa hivi hawaamini kuchukua msaada ukamlundikia mtu, hapana. Wanaamini kwamba ufanye kazi, ufike mahali useme nimefikia hapa, naomba usaidizi hapo, na wewe unaweza nini kukusukuma. Kwa hiyo Kabale kwa kweli mmefanya vizuri kabisa, kwa sababu mkiwaonyesha mko na eneo hili hapa, vijana ni nguvu kazi, ni rasilimali, mko hapa tayari, unaona eneo ni kubwa, mna mifugo. Leo ilibidi tuwe na watu wa NBC wa benki walishindwa kufika hapa, lakini mratibu na viongozi wenu tayari wanafahamu hilo. Kwa hata kama tunasema tunaomba mkopo kwa ajili ya kutengeneza center, ni nyinyi tu kuchora ramani, tukatafuta wafadhili, tukaunganisha hizi resources zote tukaweza kusonga mbele. Kwa hiyo tuko vizuri, nafikiri tuko na kifua, tunaweza kuweka kifua mbele kusema kwamba haya tuna kila kitu mezani, tuanze kuchakata. Sawa? Asanteni sana. Pia kwa wale wacheza mpira, jamani, chezeni kwa nguvu, chezeni vizuri, kwa sababu kule tunakokwenda hatujui nani atakuwa anatuona. Kuna watu wengine wanatafuta watu wenye vipaji kule, si ndio? Ya, kwa hiyo tafadhali pambane Kabale, msituangushe, mfunge au vipi? Mje na kombe. Sawa. Ya, lakini na Luhija jamani mfunge. By the way, mimi nimezaliwa Kishogo, jamani Kishogo na nyewe mfunge. Na Lukulungo ni Kiziba, mamangu kazaliwa Kiziba, kwa na wenyewe walete kombe. Sawa kabisa. Kwa hiyo basi kuna zingine changamoto ziliongelewa hapa, ikiwa ni pamoja na beberu. Nafikiri tumeongea na meza kuu kwamba tunafikiri beberu ni msingi kuwa nalo kusudi tusiazime kwa ajili ya kujiepusha na magonjwa ya kuambukiza. Lakini nitoe shukrani kwa mlezi wetu kutoka Luhija Mr. Bwemelo, atatuongoza tuweze kupata beberu lililo zuri kwa ajili ya kupandikiza mbuzi wetu. Kingine inapokuja vifaa vya jezi, mlisema ili muweze kuwa na vifaa, nafikiri tuliongea tukasema tutaviagiza na vitakuja. Mtuvumilie saizi kwa sababu ya mambo yote mtazipata. Hiyo haina shida kabisa. Okay, vingine sivioni. Ya, nafikiri ndio hayo. Kama kuna mengine basi mratibu naweza kusaidia. Ya, Hapa inaonekana kwamba kuna mpango wa kufungua karakana nzuri na ya kisasa. Nafikiri tutalichakata ili kwa sababu sijui kama mtalifungua kama ni hapa, kwa sababu tuna mratibu tuongea kwamba tunahitaji mchora ramani. Kwanza tupate vibali vizuri vya hapa tayari tujiridhishe, alafu tupate mchora ramani na nyinyi wenyewe mseme mnataka kuweka nini. Kwa ni mchakato ambao unaendelea. Kwa nafikiri sisi wote tutafanya kazi pamoja tuweze kulifanikisha. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba jamani, tuko hapa kupambana na adui ujinga na umaskini. Tupambane kwa jinsi tunavyoweza. Kabisa tupambane. Kwa sababu gani? Mfano mimi wakati niko huko na wakati shirika linaanzishwa, kusema kweli, yani nikifanya siku ya kwanza Jumatatu hela ya familia, Jumanne hela ya TDYA, Jumatano hela ya familia, Alhamisi ya TDYA. Kiukweli kabisa. Lakini baada ya kufanya hivyo nikajitahidi kwamba rafiki zangu naomba dola 1 2 3 walinichangia, kwa sababu walikuwa wanauliza, mbona unafanya kazi sana? Nasema nafanya kazi kwa ajili ya ndugu zangu Afrika. Wakasema tuonyeshe, nikaomba picha nikawaonyesha, wakanichangia. Kwa naomba niwaambie kabisa ni mpaka sasa hivi kwa kweli ni nguvu ya kazi binafsi iliyofanyika kusimamisha hili shirika. Kwa hiyo na nyinyi pambaneni kabisa, kwa sababu inawezekana, ingawa ni ngumu lakini inawezekana. Naomba tuweke nia. Kwa hiyo kwa hayo mimi naomba niishie hapo. Nawapenda sana. Natamani kabisa nione hiyo mechi, tushangiliane, watakaoshinda wasikasirike sana, si ndio? Lakini na mazuri kwamba tutoe vipaji, tutoe TDYA timu iliyo kuu, tusonge mbele, si ndio? Kwa basi mimi niwatakie kila lililo la heri. Asanteni kwa chakula kizuri, niliyoyasahau mnisamee sana, lakini nawapenda, tuko pamoja. Na mkumbukeni kila mwezi wa 10 tunajiandikishaga kwa bahati nasibu za Green Card Lottery. Kitokea mtu anapata bahati anapata green card, nipo Marekani, nitakupokea, nitakuongoza, utakuwa sawa. Kwa hiyo hamna shida. Karibuni sana.